Bana, sio kila ambacho unapambania ukakipata kwenye maisha kwako basi ukajaa kichwa hicho na kusema kwamba hizi ni juhudi zangu binafsi. Hapana, sometimes kuna watu wanakuombea tu ufanikiwe japo huwafahamu. Kwa hiyo tujaribu kuwa wema pale tunapotengenezewa nafasi za kuonyesha wema ambao tuko nao. Hii hapa ni CMB Bright TV, pindi hewani ni hii imekaaje. Moja ya taarifa ambayo ninayo, kwanza naanza kuwalaumu Yanga Sports Club bwana, kuwadondoshea kichapo timu ya Simba ambayo imeleta maafa na matatizo kibao ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Modizo, niko na
Uko na Rehema, mdada mwenye matashtiti yake mjini hapa.
hivi sasa hivi wanasalimiana vipi Rehema? Uko mjini sasa hivi.
Bila kupeana mikono.
Yaani wanapungiana tu kwa mbali.
Ukimpungia mwenzio hivyo unazua ugomvi.
Anahisi tatizo hili.
Tatizo hilo.
Sasa bwana, acha tukwambie, haija katika wiki toka Simba wapokee kichapo cha goli 5-1 kutoka kwa watani wao wa jadi Yanga, hawa watoto wa Jangwani. Unajua wanasemaga hivi, ukitaka ujue tabia za mtu apate fedha, si ndio eh? Lakini ukitaka kujua pia mgonjwa alikuwa mstaarabu vipi wakati anaumwa, akishapona baadaye unamkumbusha, kumbuka ulikuwa unaumwa, nilikuwa nakuletea matunda, leo shukrani zangu ufanyeje? Sasa baada ya Yanga kuwapiga Simba goli 5, wameenda kusababisha Simba ione wapi kulipokuwa kuna vuja.
Uzione. Sidhani. Unajua katika mchezo
Mbona kama hii taarifa inakuumiza hivi, unalala nini?
yani
Tuzungumze ukweli, hata kama wewe ni mwana Simba, pokea tu wewe, nipokea
mimi sio mwana Simba jamani. Mimi sio mwana Simba, lakini nawaonea huruma sana.
Sasa nimeleta kwenye hii imekaaje kwa sababu tatu au moja kubwa. Sababu ya kwanza, kocha wa klabu ya Simba Robertinho hakufungwa mechi hata hii, lakini kaja kupigwa na Yanga na imekuwa ndo tatizo la kukata tiketi yake, kukatisha mkataba wake, lakini kumfanya aende kuishi nje na Tanzania na jiji la Dar es Salaam.
Robert hata moja ya kurudi kwao. Hii story imenisikitisha sana.
Imekaje?
Yaani imekaa vibaya sana. Yaani imekaa vibaya. Ina maana Simba hawakuona mchango wa Robertinho kabla ya kufungwa na Yanga.
Wanasema
Kuna michezo walicheza wao walikuwa wanafunga.
tatizo sio mchango, tatizo ni kufungwa goli nyingi.
Hasa goli nyingi. Kwani Robertinho ndo alikuwa uwanjani?
Labda na mimi niseme, ukileta kwenye hii imekaje, Robertinho amepanga kikosi fulu akiamini kitanipa matokeo.
Ndio. Full.
Yeye kakaa benchi, hakucheza wala hakuchezesha.
Ndio. Hakucheza. Wala.
Anahusishwa vipi na goli 5?
Basi kwa wao yani washamchukulia kwamba Robertinho kawafundisha. Yani sielewi ni nini kilichowafanya mpaka yani wamkatishe mkataba.
Sasa nikikwambia kwamba baada ya kichapo Simba kupokea kichapo kutoka kwa Yanga, wamekwenda kutoboa, yani Yanga wamekwenda kutoboa sehemu mbalimbali. Wakaja na ripoti pia Simba kwamba kuna wachezaji wanahusishwa na matokeo haya kwa rushwa. Lakini taarifa hii pia ikafika bungeni. Mmoja ya wabunge ambao wamechangia mada yao akasema kwamba kama Simba wanaona matokeo haya kuna viashiria vya rushwa, waende TAKUKURU.
Rushwa. TAKUKURU.
TAKUKURU watachunguza, kisha kama ni kesi mahakamani na nini, vitu kama hivyo.
What?
Ulitegemea Simba kupokea kichapo cha goli 5 kutoka kwa Yanga,
Sikutegemea, lakini nilitegemea kwamba wangefungwa.
lakini ulitegemea watafungwa. Ulikuwa unautazama, ulikuwa Taifa, ulikuwa unacheki kupitia TV.
Kusema kweli sijaangalia, ila kwa yani nimeambiwa kwa jinsi watu wanavyosema mchezo ulikuwa poa na Yanga walicheza vizuri, wameupiga mwingi.
Umeambiwa tu yalotokea. Ulikuwa mzuri. Wameupiga mwingi.
Ila Simba bwana, wanasemaga katika maisha asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Si mshindani.
Mpaka sababu zote kwamba wametoa rushwa, wengine walidiriki hadi kusema wameloga.
Nasikia kuna baadhi ya wachezaji wamesimamishwa. Sasa nikikupa uandike kichwa cha habari cha hii habari, wewe unaandikaje hapa? Yanga wasababisha Robertinho akufukuzwa au rushwa ya tawala Msimbazi au vipi?
Yanga yasababishwa Robertinho kufukuzwa.
Robertinho. Na Robertinho ni mmoja wa kocha bora kabisa kwa sababu alishinda kwa penalty kule Tanga kwenye Azam Federation Cup.
Yeah. Sidhani, yani sijui kusema kweli, sijui wao Simba kwa nini yani hebu naumia kwa sababu Robertinho aendelee kubaki kwa sababu ile ilikuwa ni kazi yake na umuingizia fedha, si ndio?
Lakini mbona kama unaumia umia hivi Rema? Au ulikuwa unataka Robertinho aendelee kubaki? Goli 5 ni ndogo.
Lakini afu ni nyingi, lakini ukilinganisha na magoli ambayo Simba wamefunga katika michezo mingine ni magoli mengi kuliko hayo matano ya Yanga.
Kwa hiyo hapa Simba walikuwa na nafasi ya haya magoli 5 wasiyapeleke kwa kocha.
Yeah, wenyewe
Labda wampe labda Manula moja, Kibu, Chama.
yani Pale walitakiwa baada ya mechi wakae wajiorganize, jamani tumekosea wapi?
Wakae. Sawa, lakini pointi ya msingi ambao baadhi ya viongozi wa ndani kabisa wa Simba wanasema Robertinho hana uwezo wa kuipeleka Simba kwenye mashindano championship, labda nusu fainali au robo fainali, kama makundi washaingia sana. Kwa hiyo wamemtimua kwa sababu hiyo, sio kwamba wamefungwa goli 5.
Hizo ni sababu tu. Yaani hizo ni sababu kabisa ambazo wanaziongelea wao ili waonekane hawana makosa, ila kimewauma wao kufungwa goli 5. Wanaona huyu Robertinho hajatupanga vizuri, hajatuelekeza mchezo ukoje vizuri, na ndio maana tumefungwa. Kwa hiyo hasira zote wanamalizia yeye.
Sasa katika dakika 10 za hii imekaaje tunaidonyoa donyoa Simba. Unafikiri pale Simba sasa hivi upepo utakata kweli? Wachezaji wenyewe watakuwa wametoka kwenye ile amani kwamba sasa hivi ukicheza kiwango kidogo unasingiziwa rushwa na nini, na wana mechi na Namungo. Namungo ametoka kumfunga Azam goli 3.
Subiri tuone hao walioachiwa timu kwa sasa.
Au ndio ila tumtaki kocha, game inayofuata tutacheza kwa kiwango, tutapata matokeo bora zaidi.
Sidhani kama walikuwa na kocha na walishindwa kupiga magoli, yani kurudisha yale magoli waliofungwa na Yanga. Sidhani bila kocha au wasimamizi wao wataweza kuwafikisha wanapotaka kwenda.
Hebu vaa viatu vya mashabiki wa Simba, alafu fanya kama ndo unatoka Taifa, umekula goli 5. Unapita mlango gani pale?
Mlango wa nyuma.
Ili ufike nyumbani.
Ili nifike nyumbani, na kama nilivaa t-shirt nyekundu na hakikisha najifunika, hata koti nitatafuta.
Kama una
Itabidi nitoke nduki.
au utabidi ubaki mpaka askari waseme oa, milango ya geti la Taifa inatakiwa kufungwa.
Nduki ukibaki waweza kujikuta mambo yanakuwa mabaya zaidi.
Kwa hiyo ni watu wa Simba wanapitia maumivu makubwa sana. Mashabiki ambao mimi nimezungumza nao mbalimbali hawaumii kufungwa. Wanachoumia kwa nini tufungwe goli 5?
Maumivu ni yale yale. Kufungwa iko pale pale bado.
Hivi
Haijalishi mangapi, yani wale hata wangefungwa 3 wangelalamika tu.
unajua kuna msiba ambao unatokea wa ndugu yako na mnapata nafasi labda ya kumstili, mnazika, alafu kuna msiba linakuja jina kwamba bwana huyu ameondoka na maji, ameungua, amefanyaje. Kwa hiyo hapa maumivu mawili ta. Kwa hiyo Simba maumivu yao sasa hivi sio maumivu ya msiba, mtu alikuwa ameumwa akafariki, hapana. Maumivu ya ndugu ambaye kapotea kabisa kwenye maji. Sasa imagine maumivu yake yanakuwaje?
Maumivu ni makubwa sana.
Kwa sababu umuoni, hujamzika, alafu pia umeletewa tu taarifa. Kwa hiyo wanacholalamika wao si kufungwa, kufungwa goli 5.
Taarifa. Basi pole kwao.
Sasa imekaaje?
Hii imekaa. Naweza
Mimi kwangu haijakaa poa. Na hii pia msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ye bwana alizungumza kwamba Simba kufungwa na Yanga bwana, hii kitu ambayo haiwezekani, lakini baadaye ye kaonyesha kama haumii kama wanavyoumia mashabiki wa Simba.
Lakini hawapaswi kuumia kwa sababu huu ni mchezo.
Kweli hapaswi kuumia kweli.
Yaani waumie kidogo, lakini sio yani mpaka sasa hivi yani ukikutana na mshabiki wa Simba maskini utamuonea huruma.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Sina timu mimi.
Lakini unaipenda Simba.
Hapana.
Ukuta
Yanga kidogo kwa mbali.
kwa sababu wameshinda goli 5.
Sio kwa sababu wameshinda goli 5, kwa sababu kwenye familia yangu Yanga wengi.
Sawa, wengine wakaenda mbali kwamba Manula ametoka kwenye majeraha akarudi golini kudaka kwenye mechi ya dabi, wakisema kwamba anaifahamu Yanga, lakini akapokea kichapo cha goli 5.
Anaifahamu.
Huenda angedaka tofauti na Manula, huenda kungekuwa na matokeo mazuri kwa Simba.
Sidhani. Ni uchezaji wa wanayanga.
Kwa hiyo mtaani hii haijaka
Kwa hiyo hata angekaa nani pale kwenye wanasema nini goli.
golini,
Hata angekaa nani kama iliandikwa na walijipanga vyema Yanga, ingewa yale yale, usikute hata hiyo moja wasingepata kabisa.
yangekuwa yale yale. Sasa kwa taarifa ambazo zinaendelea sasa hivi ni kuhusiana na ule walaka au barua ya klabu ya Simba kwenda kwenye vyombo vya habari kusimamisha au kukatisha mkataba wao na aliyekuwa kocha Robertinho hapo jana bwana. Huenda sasa hivi amefika sijui ni Argentina, sijui ni Brazil kwao, huenda sasa hivi atakuwa yuko barabarani kuelekea katika hizo nchi mbili. Kama ni Brazil atakuwa anaenda Brazil, kama ni Argentina atakuwa anaelekea Argentina.
Na Argentina.
Kulikuwa na sababu Simba kukatisha mkataba wao? Wewe unavyoona kama mwanahabari.
Hakukuwa yani kama sababu wameitumia ni kwa ajili wamefungwa hayo magoli, wamekosea. Kwa sababu mchezo hautabiriki.
Hakika.
Anaweza akaja kocha mwingine ndo akawa wanapigwa kila siku.
Wakapigwa tena.
Sasa kwa nini wasikumbuke wema wake? Wamefunga mechi ngapi huko nyuma? Hawaja ndo anakwambiaje? Ukifanya zuri na baya, siku zote baya ndo linakumbukwa.
Bwana, hii hapa ni CMB Bright TV. Wewe mpenzi wa michezo nchini Tanzania, unaweza kutuangushia hapo komenti yako chini ya taarifa hii ambayo tunakupitishia hapa kwenye hii imekaaje. Baada ya Simba kumfukuza kocha, je, Mgunda yuko njiani kurejea Msimbazi au Selemani Matola? Mimi bado sina majibu, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kusapoti vilabu vyetu. Bado kulikuwa na nafasi ya Robertinho kubaki Simba, ni maswali ambayo hata mimi binafsi najiuliza. Kwenye hii imekaaje kwa Simba tunaweka X bwana, litakiwa bado abaki.
X kubwa kabisa.
Wamemuonea.
Wamemuonea sana.
Na huenda kwenye kikao chao hawakumpa nafasi ya kujibu maswali.
Ila naamini watamkumbuka.
Mashabiki wanasema kuna baadhi ya wachezaji watimuliwe kabisa Simba. Hii ni ngumu.
Ngumu sana.
Bwana, endelea kutufuatilia kwenye Instagram, Twitter tunatumia CMB Bright TV. Endelea kusubscribe channel ya kwetu, endelea kushare linki mbalimbali za kazi zetu, utakuwa umefanya kitu bora kabisa na sisi hatukuangushi katika kukuletea habari mbalimbali ndani ya CMB Bright TV.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.